Leo kwa darasa langu ninavyowapenda, nataka niwafundishe jinsi ya kukwepa deni. Inawezekana umekaa na madeni kwa muda mrefu afu hujui nini maana ya deni, definition. Deni ni nini? Deni ni hela ya kusadikika ambayo inasadikika kwamba umeitumia, hela ya kufikirika. Yaani naweza kaita spiritual money ambayo watu wanahisi kama vile umeitumia. Yaani na ndio maana hata mdeni mwenyewe anakuwa anakuuliza, "Oa, sindikudai wewe." Hana uhakika, kimbia. Kwa jinsi gani utakwepa deni? Njia ni zile zile rahisi, ways. Nambari moja, disappearance. Sio muda wa kuuza sura, sio muda wa kuzunguka zunguka. Unaonekana wa nini? Uhitajiki. Mtu wa deni unaonekana vya nini? Disappearance. Namna ya kufanya disappearance ni nyepesi. Number 1, A, kipengele A. Kofia huuzwa dukani mwa Daudi senti 100. Hii inakushinda. Na hii kofia sio kwa ajili ya urembo. Tafuta mkofia mpama fulani hivi, mkofia kama huu hapa wa Kimexico. Tupia hapa. Uvae katika nyuzi 360 ili kwamba usionekane. Fia nini uhitajiki kuonekana. Nimemaliza. Njia kipengele B cha disappearance. Mask. Barakoa. Naona hapa mtashindwa. Barakoa haiwashindi. Kuna corona, kuna magonjwa ya kuambukiza, hakuna. Serikali imesema haijasema, wewe vaa barakoa, huhitajiki kuonekana. Nambari 2 ya kukwepa deni. Phone off. Hii phone off sio kuzima simu tu. Hapana, kama umewasha usipokee simu yoyote. Hata kama ni watu wa mtandao wamekupigia wanataka kupatia ofa, usipokee. Madeni ni mabaya. Wanaweza kaenda hadi kuwahonga watu wa mtandao. Hata kama ni simu ya mama yako anakupigia, mwanangu, usipokee. Jua yani huo ni mtego. Na ikitokea labda mshikaji wako amekupigia umepokea, anza na hili swali, muulize, oya, uko na nani? Lazima utaingia mtegoni. Nambari 3, epuka unnecessary post. Huwa nasisitiza sana, epuka unnecessary post. Unadaiwa, unaanza kuposti vyakula. Jamani kweli hizo ni posti chochezi. Unamchochea mdeni wako, unamtia hasira, adhabu, unaamsha ile maruani, mashetani. Baadaye ukidaiwa eti oh, mshikaji ni nani nitaipata tu. Wewe unakula kweli, unaposti pilau. Acha kuposti. Kwa sababu muda wa kuposti misiba hata kama msiba hauna. Okay. Na ikitokea kwa bahati mbaya umekutana na mdeni wako, utafanyeje? Ikitokea in case hii ni dharura. Kuna kukosea hata kama ni vitani. This nambari 1. Lower your voice. Sio muda wa kuleta ugentleman hapo. Ah, ujue deni lako. Hapana, ni muda wa ujue deni lako. Age is just a number. Age is just a number. Hata kama anakuzidi huyo mdeni, unamzidi. Huyo ambaye anakudai, hata kama wewe unamzidi, hakikisha unamsalimia. Shikamoo blaza, haijalishi. Age is just a number. Kwa hiyo haitakusaidia kitu, jishushe. Na namna pekee kama utaipata hiyo hela. Deni linauma sana, najua jinsi linavyouma. Jipongeze wewe. Chukua 80%, pata nguvu za kuweza kukimbia tena deni lingine kama likija. Maana kauli inakujenga kwamba mdeni hafungwi. Hivi hizi mbinu mtazipata wapi jamani? Mwisho siku mnaenda kwenye machaneli ambayo hayaeleweki. Njoo nimwangalie hapa. Mimi nawapatia mbinu ambazo hamwezi kuzipata kwingine.